Funza kitu kimoja juu ya tafakari ya kuhusu ufalme wa Mungu. Mfano wa mkulima. Mkulima huandaa shamba lake vizuri kabisa kabla ya mvua kuanza kunyesha. Na ndipo mvua inapoanza kunyesha, mkulima huyu huchukua mbegu nzuri alizoziandaa kwa ajili ya kupanda. Na ndipo huenda kupanda mbegu. Na mvua inaponyesha, mbegu zile nzuri humea, huota na kukua na kuleta mazao mengi. Na baada ya mavuno hayo, mkulima huondoka na kwenda kuvuna zile mbegu, na kisha huchukua mavuno bora na kuyahifadhi katika ghala lake zuri kwa ajili ya matumizi na kwa ajili ya chakula. Lakini mvunaji huyu makapi yote huyaondoa na kuyaweka kando, na kisha huandaa moto kwa ajili ya kuyachoma makapi hayo na kuyateketeza kabisa yasiweze kubaki katika shamba lake. Na ndivyo ilivyo wakati wa sasa kwa Mkristo. Ni wakati wa kupanda mbegu bora. Wakati wa kuhubiri neno kwa watu wasiomjua Mungu ni wakati huu. Tunatakiwa kuipanda mbegu njema ili hatimaye mvunaji ambaye ni Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili katika ulimwengu huu, atakuja kuvuna ngano bora na magugu yote atayaweka katika hifadhi ya duniani na kisha kuyateketeza kwa moto, maana hayafai tena kuonekana. Na ngano ama mavuno bora huyabeba na atayapeleka katika ghala lake juu mbinguni, makao aliyoenda kutuandalia kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 14 na lile fungu la kwanza, ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia makao. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Na ndipo Yesu atakapoenda kurudi kwa ajili ya kuyachukua yale mavuno, ngano bora, na hatimaye kuweka katika ghala lake juu mbinguni. Je, ndugu yangu mpendwa wangu, utakuwa katika kundi gani? Je, utakuwa katika ghala la dunia ama utachukuliwa na Yesu Kristo katika ghala la mbinguni? Matendo unayoyatenda yatakupa uhakika ya kwamba utasimama katika ghala lipi. Tafakari, chukua hatua.